Tuko kwenye Riyadhu Salihina. Riyadhu Salihina, tuko kwenye hadithi hii ya Bibi Aisha ambayo katika mlango huu babu mulatafati lyatimi walbanati wasairi dhafati walmasakin walmunkasirina walihsani ilayhim washafaqati alayhim watawadhui maahum wa khafdhi ljanahi lahum. Tulianza na aya, alafu tukasoma hadithi ya kwanza ya Sa'd bin Abi Waqas, hadithi ya pili ikawa ya Abi Hubaira, hadithi ya tatu ya Sahli bin Sa'di, hadithi ya nne ya Abi Huraira, hadithi ya tano tena kutoka kwa Abi Huraira, hadithi ya sita kutoka tena kwa Abi Huraira, hadithi ya saba tena kutoka kwa Abi Huraira, hadithi ya nane kutoka kwa Anas bin Maliki, na sasa hadithi ya tisa kutoka kwa Aisha binti Abi Bakar, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha, inayofuata tena ya Aisha ya pili yake, maana zote mbili za Aisha, ndio au pia tushamaliza? Haya, sawa, ya pili yake. Wa an Aisha radhiyallahu anha aidan qalat jaatni miskinatun tahmilu ibnatayn laha fa at'amtuha thalatha tamaratin fa'atat kulla wahidatin minha tamratan wa rafa'at ila fiha tamratan litakulaha fastat'amatha ibnataha فشقت التمرة التي كانت تريد أن تأكلها بينهما فأعجبني شأنها فذكرت الذي صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت إن الله قد أوجب لها بها الجنة أو أعتقها بها من النار. رواه مسلم. Bibi Aisha tena anazidi kukita hoja ya mwandishi wa kitabu hichi kwamba ni suala la kuwa na huruma kwa wanyonge, mayatima na watu wengine wenye hali duni au hali mbaya katika maisha. Naona leo simu zimejaa kwa kweli hapa, lazima nifanye maarifa ya kuzipata, vinginevyo litakuwa jambo la kushangaza sana. Kwa hivyo somo letu ni huruma kwa wanyonge na namna ya kuwasaidia. Kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha aidhan vile vile, kwa sababu mwanzo amekuwa ni yeye na hadithi inayofuata ni yeye. Qalat, kasema jaatni miskinatun, alinijia mwanamke mmoja maskini, tahmilu ibnataiha, anawabeba binti zake wawili. Tumesema hiyo ni hadithi ya ngapi? Naona wengine wanaendelea tu kuitafuta mpaka sasa hawajaiona bado. Hebu leta hicho kitabu. Hakuna ya 200 huyo, hakuna nani kwake, hakuna namba kwake. Katika hisabu mlango kwanza inawezekana kaufungua sio, ndio mulatafatul yatimi. Kafungua mlango ndio unaotakiwa. Hadithi ya 10 katika orodha, Kwa hivyo itakuwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ya 10 hiyo hapo. Hii hapa bwana, namba 9 iko wazi kabisa hapa pembeni. Wa ana Aisha, ziko mbili, ya 10 ni hapa. Wekea kidole, mnahangaika vitabu mnarithi kwa mababu zenu huko vya uganga vya nini, alafu mnaleta kabisa. Bwana, ikate hiyo, sirushe. Wa ana Aisha radhiallahu anha aidan vile vile qalat, kasema jaatni miskinatun, alinijia mwanamke mmoja maskini, tahmilu bintaiha, kawabeba binti zake wangapi? Wawili, laha, ambao ni wake. Fa at'amtuha, nikamlisha thalatha tamaratin, tende tatu nikampa. Ziko tende kubwa sana zinakuwa karibu na sausage kama kidole cha shahada hizi. Ziko tende halafu ni nene vile vile. Ndio mara nyingi hizo tende hizo zinawekwa kwa ajili ya shibe. Hivi kwa kama mbirimbi, ukubwa wake kama mbirimbi. Kwa wale wanaojua mbirimbi, tende inakuwa kama mbirimbi au kama sausage, Akasema nikampa tatu. Fa at'amtuha thalatha, nikamlisha hizo tatu, thalatha tamaratin. Fa atat kulla wahidatin minha tamratan, akampa kila mmoja katika binti zake wawili tende moja. Wa rafa'at ila fiha tamratan, na moja tende moja akainyanyua kuitia mdomoni mwake. Kwa kuwa zilikuwa tatu na ikanya na binti wawili, kila binti moja akampa tende moja, na tende moja akanyanyua kuitia kinywani mwake ale yeye, manake wako hoi wote tabani. Litakula ili ya ile. Fastata'a matha ibnata, wakamuomba tena wale mabinti zake wawili ile moja, zile mbili kila mmoja kishakula na bado wanaitaka ile ya mama yao, hawajashiba. Fashaqqat tamrata, akaipasua ile tende moja iliyobakia, allati kana turidu an takula, alokuwa akitaka kuila yeye, bainahuma, akaigawa baina yao, akaikata pande viwili akawapa, ikawa yeye hakula kitu. Faajabatni sha'naha, likanishangaza sana, au faajabani, ndio faajabani sha'nuha, faajabani sha'nuha, likanishangaza jambo lake, yani ikashangaza tabia yule mwanamke kufanya vile, kwamba yeye akakhiari kubaki na njaa tena na ile moja akawapa watoto Watoto wake. Fadhakartu dhalika, fadhakartu alladhi sanat, nikalitaja lile alilofanya yule mwanamke li Rasulillahi, kwa Mtume sallam. Faqala, Mtume akasema, inna Allaha qad aujaba laha biha aljanna, Mwenyezi Mungu amepasisha wa huyu mwanamke kwa kile kitendo alichokifanya za zile tende tatu kuwapa wanaye kwamba ingie peponi. Au kati ya shaka mpokezi, ataka habia minan nari, Mungu amemweka huru mwanamke yule kwa tende zile tatu na moto, hata kwenda motoni ataingia peponi kwa huruma na mapenzi aliyoonyesha kuona. Na hii haionyeshi kitendo kimoja tu cha mwisho. Lazima huyu atakuwa na mapenzi makubwa na watoto wake muda mrefu sana. Lile ni jambo moja tu liloliona, pengine huko kafanya mengi mengi sana ya mapenzi na huruma kwa nani? Kwa wanawe. Kwa hivyo kile ni kielelezo tu. Kwa hivyo Mtume salama akaoneshwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwanamke anawapenda sana watoto wake kiasi ambacho anakubali kukosa yeye watoto wafurahi. Kwa hivyo huyu ni mtu wa peponi. Kwa hivyo hadithi inaonyesha kuwa tuwapende watoto katika mambo yaliyokuwa wanastahili kupendwa. Tuwapende wanyonge katika mambo ambayo wanastahili kupendwa. Tuwapende mayatima katika mambo ambayo wanastahili kupendwa. Na inaweza kuwa wao ni sababu yetu sisi kuingia peponi. Na tukikosea tunaweza kuwa wakatusababishia tuingie wapi? Motoni. Rawahu Muslim. Hadithi kaipokea nani? Kaipokea Muslim. Ndio yale ya wazee wetu wa zamani walikuwa na maneno. Kwa mfano chakula kama hakitoshi, kuleni wanangu, mimi mzee wenu shakula chumvi nyingi. Yale maneno shakula chumvi nyingi, maana yake anasamehe yule, mnakula nyinyi. Kwa hivyo ni dalili moja ya upendo mkubwa kwa watoto. Lakini tena tukishakuwa kubwa tunawasahau wazee wetu, wakati mwingine hata kuwaombea dua. Hebu tuseme kwa pamoja, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Basi angalau tumewaombea, kila mmoja akamwombea mzee wake wa kila aina. Wa an Abi Shuraih Khuwailid bin Amr al-Khuzai radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni uharriju haqqa ad-dha'ifaini al-yatimi wal-mar'ati. Hadithun hasanun rawahu an-Nasa'i bi isnadin jayyid. Wa ma'na uharriju ulhiqu al-haraja wa huwa al-ithmu biman dayya'a haqqahuma wa uhadhiru min dhalika tahdhiran balighan wa azjuru anhu zajran akida. Kutoka kwa Abi Shuraihi ambaye si maarufu kwetu katika kusikia majina ya masahaba, lakini nimekuambieni kuwa masahaba ni wengi sana. Sasa usichukulie kuwa wale maarufu tu ndio wakuelezee mtume kasema nini. Wako wengine si maarufu, lakini wanaweza kuelezea jambo ambalo hata wale maarufu hawakuweza kulielezea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndio linalotufanya tujenge msimamo wa kusema kila sahaba ana umuhimu wake katika dini hii ya Kiislamu. Tumeelewana vizuri hapo? Kila sahaba ana umuhimu wake, tusibague baina ya masahaba. Kwa hivyo huyu Abi Shuraihi ni Khuwailid bin Amr al-Khuzai, jina lake Khuwailid bin Amr al-Khuzai radiyallahu anhu, qala, kasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam kasema, Allahumma, ewe Allah, inni uharriju haqqa ad-dha'ifaini, mimi naweka kikwazo katika haki za dhaifu wawili, aliyatimi walmar'ati, yatima na nani? Na yule ambaye ni mwanamke. Hawa naweka vikwazo, manake ni kwamba sitaki kuwaudhi hawa, najiwekea mwenyewe vikwazo vya kwamba nisimuudhi yatima wala nisimuudhi mwanamke, kwa sababu hawa ni dhaifu wawili katika mfumo wa dunia jinsi ulivyo. Na kwa hivyo na mwingine yote namwekea vikwazo, asiwadhalilishe, asiwateshe, asiwaonee. Ndio mradi wake. Hadithun hasanun, hadithi nzuri, rawahu Nasai, kaipokea Nasai bisnadin jayyidin, kwa mlolongo mzuri. Wa maana uhariju ulhiqu alharaja, naweka kikwazo, wa huwa alithmu, ni dhambi, biman dhayya haqqahuma, kwa atakayepoteza haki zao. Wa uhadhiru, na natahadharisha, min dhalika, dhidi ya jambo hilo, tahdhiran balighan, utahadharishaji mkubwa sana. Wa azjuru anhu zajran akidan, na nalikemea jambo hilo mkemeo mkali sana, kwamba watu wasiwadhalilishe wala wasiwateshe mayatima na wanawake. Wajitahidi sana kwenda vizuri na mayatima na wanawake, kwa sababu wanapata udhaifu katika mifumo ya dunia. Ingawa sasa hivi kidogo dunia imebadilika, mwanamke ndo anaanza kuja kutamba sasa. Hii dunia ya sasa mwanamke anaweza kukutambia. Hawa watu wa sheria wanajua kuwa bora ushtakiwe na mwanamume mwenzio, kesi inaweza kuwa nyepesi kuliko kushtakiwa na mwanamke. Kwa mfano ofisini mwanamke aseme bosi kanidhalilisha. Akishasema bosi kanidhalilisha, ujue hiyo kesi ngumu kweli kweli. Kanidhalilisha vipi? Kanishikashika. Do balaa, eh? Sasa hivi dunia imekaa mkao wa wanawake kupewa nguvu, wakati mwingine kupita Kupita kiasi, lakini wakati ule ilikuwa kinyume chake. Haya, hiyo nayo ni hadithi. Wa an Mus'ab, lakini hakusema rawahu nani eh? Hadithi ikasema rawahu nani kwenye vitabu vyenu huko? Nani kitabu chake kimesema rawahu? Hakukwangu hakusema rawahu nani, kapokea nani? Kwa sababu hapa aliposema hadithun hasan rawahu an-Nasai bisnadin jayyid, sawa sawa, hapa katikati, lakini huku mwisho kusema tena, sawa, mmenikumbusha. Wa an Mus'ab bin Sa'd bin Abi Waqqas, na kutoka Mus'ab bin Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhuma qala, kasema raa Sa'dun anna lahu fadlan ala man dunahu faqala an-nabi sallam hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, rawahu al-Bukhari hakadha mursalan fa inna Mus'ab bin Sa'd tabi'iyun wa rawahu al-Hafidh Abu Bakr huyu ni al-Burqani au al-Yurqani, yeye hapo au beyo al-Barqani al-Barqani fi sahihihi muttasilan an Mus'ab an abihi radiyallahu anhu. Haya, wa an Mus'ab, na kutoka Mus'ab bin Sa'd, huyu ni mtoto wa Sa'd bin Abi Waqqas, na Sa'd bin Abi Waqqas ni sahaba katika wale 10 waliobashiriwa pepo, lakini huyu Mus'ab mwanawe inaonekana ni katika matabina, si katika masahaba, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka Mus'ab bin Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi hawa wawili wote, qala, kasema raa Sa'dun, Sa'd aliona anna lahu fadlan, kwamba yeye anao ubora ala man dunahu, juu ya wale walio chini yake. Ilifika mahala Sa'd akahisi kama yeye ni bora zaidi kuliko wengine wote, na kwa sababu Saadi naye kiukoo anakuwa mjomba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ilimjia kidogo akaona labda yeye atakuwa bora kuliko wengine. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema hal tunsaruna, kwani nyinyi mnatetewa, waturzakuna, na mnapewa riziki, illa bidhuafaikum, isipokuwa kwa madhaifu wenu. Yani hamna nyinyi utetezi anaoleta Mwenyezi Mungu wala riziki anakupeni Mwenyezi Mungu nyinyi isipokuwa kwa hawa madhaifu waliomo ndani yenu. Wanapoomba dua, wanaponyenyekea, Mwenyezi Mungu anakupeni nyinyi matajiri, anakupeni nyinyi wakubwa, ili na nyinyi mfanye kazi ya kuwasaidia wanyonge. Dua zinazosikilizwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni za wanyonge. Kwa hivyo nyinyi mnatetewa, mali zenu zinakuwa salama, nchi inakuwa salama kwa dua za wanyonge. Riziki zenu zinaongezeka kwa dua za nani? Za wanyonge. Kwa hivyo msiache kuwasaidia wanyonge mkajiona nyie bora, mtakuja kupata tabu sana. Wanyonge ndio ambao Mwenyezi Mungu anawasikiliza zaidi kuliko nyinyi. Akasema hal tunsaruna, je, si mnatetewa nyinyi waturzakuna, na mnapewa riziki, illa bidhuafaikum, isipokuwa kwa madhaifu wenu. Yani hakuna anayeweza kuwatetea wala kuwapa riziki Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa sababu ya hawa madhaifu wanapoomba dua zao. Kwa hivyo acha kujiona wewe bora dhidi ya wanyonge na dhidi ya madhaifu. Mwenyezi Mungu anakupa riziki kama mtihani, utawasaidia vipi wenzako? Na hili linageuka kwa upande wetu sisi vile vile wanazuoni. Shakujiona una elimu kubwa, usidharau wasiokuwa na elimu. Kazi yako sasa ni kuwapa ile elimu. Kwa sababu elimu ukikaa nayo tu itakuwa kama ile hadithi inayosema nyoka wa johari. Ziko hadithi zamani tukifundishwa sisi kwenye vitabu ati kuna nyoka alikuwa anameza johari, yani kama lulu hivi anakuwa nayo. Halafu ikifika usiku kwenye kiza anaitema. Inamulika, anaona tu. Ikifika asubuhi anaimeza jua likichomoza. Ukaenda kuichukua anakuua. Lakini yeye hapati utajiri, yeye anaitumia kama tochi. Si bora ungemwashia kibatari chake pale. Ni bonge la johari, yani jiwe kubwa la thamani, lakini analimeza tu, yeye anakaa nalo mchana kutwa, alafu analitema usiku limmurikie. Walivyotuhadithia kwenye vitabu, sidhani kama ni kweli, lakini wanatoa mfano wa nyoka wa johari, au mfano mwingine sema joka la mdimu liko kwenye mdimu limezonga, ukaenda kuchuma ndimu anakupiga sumu, lakini yeye ndimu hali mpaka zinaoza zinaanguka. Bila shaka, na ndio maana tukasema wanatusimulia tu walikuwa, lakini maana yake ni kwamba hafaidiki na kile kitu. Haya, twendeni mbele. Kwa hivyo hilo nalo lipo. Tunasema sadiki ukipenda, hatuja kulazimisha. Ya kuamini ni haya hapa. Rawahu al-Bukhari, amepokea nani? Bukhari. Hakadha, namna hii hii mursalan imerukwa kwa sababu huyu Mus'ab, fa inna Mus'ab bin Sa'd tabi'iyun, kwa sababu Mus'ab bin Sa'd si sahaba, hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakusema huyu kwamba qala abi au hadathani abi, kanisimulia baba yangu ambaye ni Sa'd bin Waqqas sahaba. Yeye akasema tu an Mus'ab bin Sa'd an bin Abi Waqqas radhiallahu anhuma qala, akasema huyu Mus'ab, na Mus'ab hajakutana na Mtume, yeye ni katika matabina. Kwa hivyo hadithi hii kamruka mtu, hajulikani aliyemruka ndio baba yake aliyemsimulia au mtu mwingine. Warawahu al-Hafidh, lakini akaipokea al-Hafidh Abu Bakar Al-Barqani fi sahihi, katika sahihi yake muttasilan, kaiunganisha moja kwa moja an Mus'ab an abihi, kwamba huyu Mus'ab kaipata kutoka kwa babake. Kwa hivyo mtu mwingine katuonesha kuwa Mus'ab si yeye aliyemsikia Mtume, kamsikia babake ambaye amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo imeondoa tatizo radhiallahu anhu. Wa an Abi Darda, na kutoka kwa Baba Darda jina lake Uwaimir radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Neno gani hilo lilokuwa hapo? Ha? Ibghuni au ubghuni? Kisarfu itabidi itamkwe ubghuni. Ubghuni sio ib, kwa sababu ghaini na nini ina dhamma, kama vile unsuruni, undur, ubghu, undur, unsur, alifu itwe dhamma hiyo. Ubghuni fi du'afai fa innama tunsaruna wa turzaquna bidhu'afaikum. Rawahu Abu Dawud bisnadin jayyid. Chini kanambia labda ubghuni kasema ni nini? Namba 4, utlubu liya sa'alika almuslimina asta'inu bihim ala a'daihim. Ubghuni fi du'afai, niwakilisheni katika watu madhaifu, nileteeni watu madhaifu, nileteeni watu madhaifu, nitafutieni watu madhaifu. Na chini kasema as-saalik. As-saaliki Kiswahili cha leo manake walalahoi. Walalahoi ni wale watu ambao anamaliza siku hajui mambo yake yanakwenda vipi, na akipata leo mlo, kesho anaanza hesabu zile zile za kuusaka kama alivyousaka jana. Hana mipango ya siku mbili au siku tatu. Tumefahamiana? Ikiwa anatakiwa kwa siku atumie 3000, yanapata 1000, 2000, 1500, wakati mwingine hapati. Kwa hivyo kila siku anachumia kifutomo. Hawa ndio saaliki, eh? Kwa hivyo akasema ubghuni fi du'afai, haya fa innama tunsaruna, eh? Kwa hivyo niwakilisheni au wasaidieni watu madhaifu, fa innama tunsaruna, kwani hakika si vinginevyo nyinyi mnatetewa, waturzakuna, na mnapewa riziki, bidhuafaikum, kwa sababu ya madhaifu miongoni mwenu. Rawahu Abu Daud bi isnadin jayyid, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio mzuri. Aha, vitabu vimefika, eh? Haya, inshallah bwana. Kuna watu mlango ule wanapenda kuufunga sana, sijui kuna kero la kufunga na kufungua. Haya, sawa. Kwa hivyo tumeelewana. Hadithi hii na hadithi zilizotangulia zinajenga dhana moja na zinashikana. Tunakwenda babul wasiyati bin nisai, mlango wa wasia kuhusu wanawake, kwamba lazima muhusiane kuwatendea wema wanawake na kuwatendea kheri wanawake. Namba moja chini akasema alwasiyatu arifqu bihinna, kuwafanyia huruma upole, wal ihsani ilayhinna, na kufanyia ihsani, lidhufihinna, kwa sababu ya udhaifu wao, wa ihtiyajihinna, na kuhitaji kwao, liman yaqumu, kwa anayesimamia, biamrihinna, jambo lao. Yaani ulimwengu wa leo kuna baadhi ya maeneo wanawake wamesimama kidete, wao wamechachamaa kuliko sisi. Kuna baadhi ya eneo tuliwahi sisi kukaa na jirani mmoja, ilikuwa yule bwana ndo anayepigwa na mkewe. Kwa hiyo sisi tumezoea kuwa wanaume ndio wanaopiga wanawake, lakini wakati mwingine wako wanawake siku hizi wamekuwa mabouncer, Anavaa buti anampiga mitama mumewe kwa kweli. Mkenda mnakuta yeye ndo kapigwa mitama mingi zaidi kuliko yule bibi. Lakini ndio dunia sasa jinsi ilivyo. Wengine wana masumbu sasa. Kwa ndugu yangu, katika kuoa na kutafuta mchumba, tizama vizuri, usije ukaoa mwanamke anarusha mateke kama Jackie Chan, Tushika ndugu yako. Babu alwasiyat binisai, mlango wa kuhusiwa kuwatendea kheri wanawake. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waashiruhunna bilma'rufi, na ishinini nao kwa wema, mkae nao katika maisha haya ya dunia kwa wema. Kila jambo lilo jema, zuri, la busara, lenye faida katika maisha ndio mlifanye katika kuishi na wanawake. Kwa hivyo unaanza na maneno yako yasiyo ya kifidhuli, uzungumze naye vizuri katika mlahaka, kumpokea, ukae naye vizuri, naye afanye hivyo hivyo, maneno mazuri na kupokea na kuwa kuzuri, huduma kadri unavyoweza ziwe nzuri, na kila kitu. Na hata wakati kulaumu, ulaumu kwa busara, sio kwa maneno ya ovyo tu. Mwanamke gani we? Mimi nahangaika kutafuta, naleta vitu vya maana, we kazi yako kuunguza tu. Umeambiwa hapa ni tanu ya mkaa hii, hivi na hivi. Maneno namna hiyo yasiwepo, Waashiruhunna bil ma'ruf.
Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, walan tastati'u, na hamtoweza, antadilu, kufanya usawa, baina nisai, baina wake zenu mnaowaoa, walau harastum, hata kama mtakuwa na pupa la kufanya usawa. Haiwezekani kugawa mapenzi sawa sawa kwa mke zaidi ya mmoja. Utajitahidi, lakini moyo lazima unaweza huku ukaelemea, huku ukarudi nyuma kidogo. Au kuna vipindi huku yanapanda huku yanashuka, na wakati mwingine yeye mwenyewe anasababisha. Maana wewe unaingia tu ukumbini pale, kwamba una taarifa kama dada yangu anaozesha mtoto, na kule mie kwa sababu mwanafamilia anatakiwa 100,000 nipeleke leo tena jioni, na wewe unakotoka huko hata 10,000 huna, kisha kutibua spring yote narudi kwenye kitovu. Hata kama ulikuwa una hamu ya kumtandika itabidi ukae kwanza kidogo ufikirie. Kwa sababu kwa kutibua anakutajia habari za kutafuta pesa, pesa zimekushinda, mudi yote anaiharibu. Tumevamia na vizuri hapo, anaharibu mudi. Haya bwana, makelele yako tunayasikia. Kwa hivyo kukaa naye kwa wema kuna mambo mengi sana. Wazoefu wa maisha waliokuwa wameishi muda mrefu katika ndoa wanayajua mambo mengi sana. Hili wala si suala la taaluma zaidi kwenye vitabu, ni swala la uzoefu. Unaweza kuwa shekhe mkubwa sana ukawa na uzoefu mdogo tu katika kuishi na wake, na unaweza kuwa si mwanachuoni lakini una uzoefu mkubwa sana katika kuishi na wake. Kwa hivyo zaidi liko kwenye eneo la uzoefu kuliko kwenye eneo la nini, la elimu. Msichukulie kuwa kila shekhe atakuwa na uwezo mkubwa wa kuelezea mambo kama haya. Hapana, inategemea uzoefu wake jinsi alivyokuwa anao katika maisha na watu aliowapata. Weza kuoa mwanamke likawa shankupe, lina mapaka mapepe, lina mapembe, likakutia adabu. Au na wewe mwenyewe vile vile uanzo wake ulikuwa naye unaruka sana majoka, alafu ndio ukatulia ukawa shekhe. Yote inawezekana. Na wengine wanakwenda vizuri tangu mwanzo mpaka mwisho. Wala tastatiu an ta'dilu baina nisa, wala mwezi kufanya usawa baina wake zenu, wala harastum, hata kama mngekuwa na pupa namna gani. Basi ikiwa hivyo ndivyo, fala tamilu kulla almaili, msielemee mwelemeo wote mkavuta upande mmoja, fatadharua, mkamwacha yule mwingine, kalmuallaka, kama anayening'inia, hajijui ana mume hana mume, we kazi yako iko upande mmoja tu, kwengine kote kule siko. Ukifika ushachoka, huna raha, huchangamki, huna hamu ya kula, imekuwa yupo yupo tu. Msifanye, jitahidini. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Wa in tuslihu watattaqu, na ikiwa mtatengeneza mambo yenu na kumcha Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha kana ghafura rahima, basi Mwenyezi Mungu ndio tabia yake, amekuwa mwingi wa kusamaha na mwenye huruma, atasamehe. Kwa hivyo mkiona mna kasoro, nendeni mkajirekebishe hivyo hivyo kidogo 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 mpaka linakaa sawa. Nitakupeni kisa kimoja kinaelezwa, lakini kama alivyosema yule bwana Sadiki ukipenda, lakini kina mafundisho yake. Kwa bwana mmoja alikuwa na wake wawili, halafu wale wake wawili wanavutana katika kila jambo. Siku moja wakampa mtihani. Mmoja akamwambia, nataka ukanunulie kanga, lakini ukinunulia kanga, kanga hiyo hiyo umnunulie na mwenzangu, lakini kwanza zije hapa pea mbili, halafu nichague ninayoitaka mie, nisoitaka ukampe mwenzangu. Alipofika kwa mke wa pili akaambiwa hivyo, na mimi nataka kanga, lakini ukanunue pea mbili, alafu zije hapa kwanza, alafu mimi nichague ninayoitaka, nisoitaka nimpe mwenzangu. Sasa ataanza wapi? Akianza huku itarudi moja, akianza upande huu kule itarudi moja, kichwa kinamuuma. Akakaa barazani ana mawazo. Akapita mtu mmoja akamwambia, mbona rafiki yangu leo una mawazo mengi? Akamwambia, hata nikikwambia huwezi kunisaidia. Akasema, sema, usidharau mtu. Unaweza kumuona mtu kama hana maarifa, akaweza akakusaidia. Akamwambia nini? Akamueleza, hiyo kazi rahisi, kanunue pea tatu, halafu ukenda kule pea moja ipite pale, uiache kwangu pale, nenda nyumba unayotaka, mwambie hizi hapa mbili, chagua. Akishachagua moja, pita kwangu uchukue na ile nyingine. Wewe kwa mwingine mwambie hizi hapa chagua, halafu ile bakia ilete kwangu. Da. Akaambia ushanitoa mashimoni. So sawa. Akaenda kanunua pea tatu. Moja akaiweka kwa rafiki yake. Akaenda kwa mke mkubwa akamwambia, haya hizi hapa mbili, chagua. Yako ipi? Akapeleka mwenzio. Akatazama tazama akasema, ile bovu mpelekee. Mimi nataka hii. Akalita bovu lile kwa halitaki. Akachukua jamaa akatoka akapita kwa rafiki akachukua vile akamwambia, haya nimekupa wewe kama ulivyotaka mwanzo, chagua. Akasema ile bovu mpelekee. Akachagua aliyotaka. Ile baki ile moja akarudi kwa rafiki yake akamwambia, nifanye nini? Akamwambia, hii niachie mia utoa sadaka. Akasema nakuachia wewe, una akili sana wewe, msaidie.
Sasa mbinu za kuwaweka watu wanaovutana namna hiyo za ziada, mara unapata hasara. Mimi bakhili sitoi, rafiki, mtanunua hizo mbili hata wakigombana. Walau harastum, hata kama mtafanya pupa hamtaweza. Basi fala tamilu kulla almaili, msielemee mwelemee wote upande mmoja, fatadharua, mkamwacha yule mwingine, kalmuallaka, kama anayening'inia hana mtu. Wa in tuslihu wa tattaqu, na ikiwa mtatengeneza na kumcha Mungu, fa inna Allaha kana ghafurur rahima, basi Mwenyezi Mungu amekuwa mwingi wa msamaha mwenye huruma. Hiyo ndio aya ambayo kafungulia mlango huu jinsi ya kukaa na wanawake. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istawsu bin nisa'i khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, kasema kwa nini akasema dhila'in au dhil'in, lam kaitia sakna kaitia fatha, min dhila'in. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsu bin nisa'i, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahihaini almar'atu kadhila'i in aqamtaha kasartaha wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwajun. Kasema awajun au iwajun? Awajun, sawa. Wa fi riwayatin limuslimin inna almar'ata khuliqat min dhila'in lan tastaqima laka ala tariqatin fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha awajun wa in dhahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha. Qawluhu awajun huwa bifathi al-ain wal wawi. Kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu amesema, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istausu bin nisa'i khaira, jihusieni nyinyi wenyewe kuwafanyia wanawake kheri, hasa wake zenu. Iwe kila siku unajisema mwenyewe nafsi yako kwamba bwana, mimi nina wajibu wa kuwafanyia wema, na usichukue zile hasira. Ukichukua hasira utakuwa huwawezi. Chukulia kama mtu yuko kwenye mifugo, akihamaki na mfugo wake utamshinda ule mfugo. Lazima ajenge nini? Ajenge subira na ule mfugo wake. Kwa hivyo wewe kama unataka uwe kiongozi mzuri katika familia, lazima kila wakati ujihusie subira juu ya suala la wanawake. Ukikosa subira huwawezi. Unaweza kutoka huko we na kitu chako kizuri sana ukasema ngoja leo mke wangu apumzike usiku asipike, nimnunulie chips kuku na nini, ukamtengenezea. Kufika pale kama kanuni anasema ah, hivyo vichips unavyovileta wewe makwaru hayo, chips makwaru hayo. Ukisikia chips ndio hizo, watu wananunua chips bana, wajipendekeza, nimesitaki chips zako leo. Kisha kutibua. Kisha kutibua akakuvuruga kabisa. Hapo sasa basi kama ni hivyo, kuna jamaa mmoja hapa nje anakaa na njaa sana, ngoja nimpeleke. Ziache hapo, kwani mambo upeleke majirani hizi. Ala, sasa wewe si umezidharau. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ala kula hali, kila wakati mjihusie kwa kuwafanyia kheri wanawake. Msichukue hasira za karibu na nini eh? Muwe na akiba ya kutosha ya huruma ndani ya nafsi zetu. Hilo ndo alilosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, kwani mwanamke kaumbwa kwa tabia ya ubavu. Manake wengi wamechukua kaumbwa kwa ubavu, manake labda ule ubavu wenyewe umechukuliwa halafu katengenezwa. Linalokusudiwa tabia, na maneno ya mbele yanaashiria tabia, hayaashirii maumbile ya ule mwili wenyewe. Na kama Mwenyezi Mungu anasema khuliqal insanu min ajalin, kaumbwa binadamu kwa papara au pupa. Kwani kuna kitu kinaitwa pupa kimechukuliwa alafu akatengenezwa binadamu, au ni tabia? Na kule akasema innal insana khuliqa halua idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua illa almusallin. Hakika mwanadamu kaumbwa kwa papatiko, kipapumi, haraka haraka, pupa. Sio kwamba kuna kitu kinaitwa pupa kimechukuliwa kutengenezwa binadamu, tabia. Ile fikra ya kusema oh, ubavu wa Adamu mmoja ulitolewa halafu ndo kaumbwa Hawa ina maneno mengi sana, na zaidi inapatikana katika vitabu vya wengine, na katika baadhi ya vitabu vyetu kwenye tangulizi wamechomeka jambo hilo, lakini lina mjadala mkubwa. Sio kwamba katengenezwa kutokana na nini, na ubavu kwa tabia, na maneno ya mbele yanaashiria hivyo. Wa inna awaja ma fi ad-dhilai, na hakika kilichokaa upande zaidi katika kilichomo kwenye mbavu, a'lahu, ni sehemu yake ya juu. Yaani mbavu kule juu ndio imepinda zaidi kuliko pale katikati, huku kulikotokea na huku inakoishia imekaa kama upinde. Kwa hivyo ile upinde zaidi ni sehemu ile ya juu kule ndio iliyojikunja zaidi kuliko sehemu nyingine yote. Imekaa kama mfano wa nuni hivi, unaandika ubea au bakuli eh? Kwa hivyo ina maana zile sehemu za juu kabisa ndio zilizopinda.
Fa in dhahabta tuqimu, ukienda kuinyoosha mbavu, kasarta huu, utaivunja. Mbavu hainyooshwi. Unisikia mtu anataka kunyooshwa mbavu? Sasa kufa huyo. Maumbile ya mbavu ndo zikae vile zimejipinda. Ukizinyoosha maana yake sasa unakwenda kuzivunja. Kwa hiyo fa in dhahabta, ukaenda tuqimu, unanyoosha, kasarta, utaivunja. Wa in taraktahu, na ukiacha, lam yazal awaja, itaendelea kukaa upande hivyo, ndio maumbile yake. Lazima ukubaliane na uhalisia huo. Fastausu binnisai khaira, basi fastausu binnisai, jihusieni kwa wanawake kuwatendea wema, ndivyo walivyo. Wengi wao ni wachache wa shukurani. Akiitaka nguo ya sikukuu, mume wangu safari hii nataka nguo mpya, ah, sina pesa. Miaka yote unaniacha mie na maguo mabovu, si bora ungeletea magunia nikavaa. Siku zote umenunulia nguo mpya, lakini siku hiyo umesema huna tu. Basi we huna yako hiyo, huna hiyo kwangu mie tu. Uko kwingine ukiombwa unatoa wapi? Uko kwingine na kujuaje mie? Kwani unaniambia kila unapokwenda atakushinda tu kwa maneno ya kubishana. Safari zako nazijua mie, kwani unaniwekea ratiba hapa ya safari zako? Najuaje mimi vichochoro unavyopita huko? Unasingizia unakwenda msikitini na vikanzo na vikofia, najuaje mie huko msikitini? Kuna maneno humo ya kila aina, sasa atakuvuruga kichwa chako. Tuliza tu kichwa chako. Sasa ukitaka kumbadilisha sana mtagombana, uende naye hivyo hivyo alivyo. Siku moja mtu mmoja alitualika shughuli ya kifamilia ya kutimiza miaka 40 kwa ndoa yake na mkewe. Tukala chakula cha usiku pale nini, katimiza miaka 40. Kumaliza nikasema unaturuhusu tukuulize maswali? Hasema haya. Nikamwambia hivi bwana, wewe miaka 40 yote uliokaa na mkeo ndo hamjawahi kugombana ugomvi mkubwa? Akamwangalia mkewe akasema wajibu wewe, mimi nakwenda zangu. Jamani, shughuli imekwisha, kama mnataka muulizeni mama yenu. Huyo akatoka. Yule mama akasema kama baba yenu kakataa kujibu na mimi sijibu, kwa irini. Huyo akaenda zake. Miaka 40 unafikiri kukaa alafu wasiwe wamekutana na msukosuko mkubwa wapi nani? Akasema mwana, lakini ilikuwa sasa swali langu la kuwafedhehi lile baya, kumbe nikajuta kwa nini niliuliza swali lile. Kwa hivyo nyumba zina series. Hivyo ndivyo anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi, hadithi imefikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayati, na katika mapokeo mengine, fi sahihaini, katika sahihi ya Bukhari na Muslim, almar'atu kadhilai, mwanamke ni kama ubavu, inakamtaa ukiunyosha, kasartaha utauvunja, wa in istamta'ta biha, na ukistarehe naye, istamta'ta biha, utastarehe naye hivyo hivyo, wa fiha awaju, na ndani yake kuna kwenda upande. Lazima ukubali kuwa kapinda, utake usitaki. Sasa shauri yako, unaweza kubali, huwezi basi ndivyo ilivyo. Ni sawa sawa na mtu anakwenda chooni halafu hataki anuke. Kwa hutaki unuke utanawa, lakini choo lazima kinuke. Kuna choo kinachonukia, lazima ukubali, hiyo ndo hali halisi, halafu utajisafisha. Basi ndio habari inapokwenda. Haya bwana. Wa fi riwayati li Muslim, na katika mapokeo mengine ya Muslim, innal mar'ata khuliqat min dhila'in, mwanamke kaumbwa kwa tabia ya ubavu, lan tastaqima laka, hatonyooka kwako, ala tariqatin, kwa njia moja, fa in istamta'ta biha, ukistarehe naye, istamta'ta biha, utastarehe naye, wa fiha awajun, na ndani yake kuna huko kwenda upande, wa in dhahabta tuqimwa, na ukienda kumnyoosha, kasata, utamvunja, wa kasruha talaqwa, na kumvunja kwake maana yake utamwacha, ndoa itavunjika. Qawluhu wa awajun wa huwa bi fathi al-ain wal wawi, inatiwa fatha. Haya ni yale yale maneno haya, unapenda tu kunisikia mimi nikisema sauti yangu. Ndio. Wa fi riwayati li Muslim, na katika mpokezi ya Muslim, innal mar'ata khuliqat min dhila'in, mwanamke kaumbwa kwa tabia ya ubavu, lan tastaqima laka, hautanyooka kwako, ala tariqatin, kwa njia moja, fa in istamta'ta biha, ukistarehe naye wewe mwanamke, istamta'ta biha, utastarehe naye, wa fiha awajun, na ndani yake mnakwenda upande, wa in dhahabta tuqimwa, na ukenda kumnyoosha, kasata, utamvunja, wa kasruha, na kumvunja kwake, talaqwa, ni kumpa talaka. Qawluhu awajun huwa bi fathi al-aini wal waw. Maneno ni yale yale yamejirudia, unapenda kusikia tu sauti yangu wewe, nitaipunguza. Wa an Abdullah bin Zam'a au bin Zum'a, kwenu ze imetiwa fata imetiwa dhuma Zama. Kuna vitabu vingine wanasema Zum'a, na Zum'a itakuwa ndo kama vile Jacob Zuma yule wa Afrika Kusini, huyu ni Zam'a eh? Haya. Wa an Abdullah bin Zam'a, Na kutoka Abdullah bin Zamaa radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutubu wa dhakara an-naqata walladhi aqaraha faqala Rasulullah sallam idh inba'atha ashqaha inba'atha laha rajulun azizun arimun mani'un fi rahtihi thumma dhakara an-nisaa fawa'adha fihinna faqala ya'madu ahadukum fayajlidu imra'atahu jalda al-'abdi fala'allahu yudaji'uha min akhir yawmihi thumma wa'adhahum fi dhahkihim min ad-dartati faqala lima yadhhaku ahadukum mimma yuf'alu muttafaqun alayhi. Wa fi wal-'arim bil-'ayn al-muhmalati war-ra'i huwa ash-shirriru al-mufsidu wa qawluhum ba'tha ay qama bi sur'atin. Na kutoka kwa sahaba Abdullah bin Zama radhiallahu anhu annahu, kwamba sahaba huyo samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume sallam yakhutubu, anatoa hutuba. Wa dhakara naqata, akamtaja ngamia jike. Naqa ni ngamia na anakuwa ngamia jike. Ngamia ana majina makuu matatu: jamal, naqa na ibil. Naqatallahi wasuqu ya naqa anakuwa jike, jamal anakuwa dume, ibil anaweza kuwa jike au dume, na mufrad na jamu inatumika. Ibil ngamia, kama tunakupea sisi ng'ombe, ikiwa ng'ombe mmoja ng'ombe na kwa ng'ombe wengi ng'ombe. Wa dhakara naqata, akamtaja yule ngamia, walladhi aqaraha, na yule aliyemtumbua katika ile idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu faaqaruha fadamda idh ba'atha ashqaha. Kwa hivyo aqara manake katumbua, na kutumbua manake nini? Ni kwamba unamfukuza halafu unamrukia kwa kisu aina ya sime ambacho kina makali kote kote, alafu unamsokoa kama vile unavyokata tikiti kutaka kulionja hivi, unatia kitu unazungusha, unatoa kipande, au nazi vile ukishakubanja unataka kutoa kilichomo ndani, au dafu. Kwa hivyo unachoma alafu unazungusha, kinatoka kipande, aghlabu kwenye sehemu ya juu ya kifua na chini ya shingo, au kwenye shingo lenyewe, au wakati mwingine kwenye tumbo unamtumbua. Na hasa ikiwa ngamia ni mtoro, hakamatiki, hachinjiki, ndio wanavyofanya, ndio akar, kutumbua. Tumefahamiana? Haya basi, hiyo ni katika sura inayohusika. Wa dhakara walladhi aqarana, yule aliyemtumbua. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akasema, idhim ba'atha ashqaha, aliponyanyuka muovu wao hao watu. Imbatha laha rajulun, alinyanyuka kwa ajili ya ngamia yule bwana mmoja, azizun, alikuwa ni mtu mtukufu sana katika jamii yake, tena arimun mani'un, kamtaja fi rahtihi, ni mkubwa anayelindwa katika kabila lake, mtukufu mkubwa na anayelindwa katika jamii yake. Kwa hivyo ilikuwa hata akifanya vile hakuna mtu atakayeweza kwenda kumpiga, kumlaumu, kufanya chochote, kwa sababu ni mkubwa na anayelindwa katika watu. Thumma, lakini lengo lake halikuwa mwenye kitabu kuzungumzia habari za Nabii Saleh na ngamia aliyekuja akatumbuliwa. Hii imepita tu katika hotuba. Somo letu liko kwenye habari za wanawake. Thumma dhakara nisaa, kisha akataja wanawake. Fawaadha fihinna, akatoa mawaidha kuhusu hao wanawake. Faqala, akasema amida yaamadu ahadukum, anakusudia mmoja wenu. Fayajlidu mratahu, anamjeledi, anampiga mkewe, jalda alabdi, upigaji wa mtumwa. Falaallahu yudaji'uha fi akhiri yaumi, halafu huenda akalala naye katika mwisho wa mchana wake. Anamdunda we mkewe, alafu usiku anambia pole mke wangu, pole, kesho tutakwenda hospitali. Kumbe kwa sababu kuna kitu tu kinamtaka awe mpole wakati ule. Ana mzigo unamshughulisha, anataka utue. Sijui watu wazima tumefahamiana, sina haja ya kusema bado. Basi unitafute kwa faragha, na wewe hujavaa kofia, nitakufahamisha vizuri zaidi. Thumma wa'adhahum, kisha akawapa mawaidha, fi dhahkihim, kucheka kwao, kuhusu kucheka kwao, min adhartati, kutokana na kujamba. Dhurat maana yake ni kujamba, yani kutoa upepo kwa sauti kubwa kutoka sehemu ya haja kubwa. Abum. Akawapa mawaidha wasicheke cheke sana katika jambo hilo. Faqala, akasema, lima yadhaku ahadukum bima yufalu, kwa nini mtu anacheka kwa kinachotokea hicho kinachotendeka? Acheni kucheka cheka katika mambo kama haya. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na nani? Bukhari. Wal arimu bil aini almumalatu warai huwa shiriru, mtu mgomvi, almufsid, muharibifu, ndio harimu, mkorofi.
Kama tafsiri. Wa qawlu imbatha ay qama bisuratin, kanyanyuka kasimama kwa haraka. Kwa hivyo somo letu liko kuwapiga wanawake, ndio Mtume anakataza kuwapiga wanawake, ndio kilichopatikana katika hadithi hii kwa mujibu wa mlango huu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar au qala ghayruhu, rawahu Muslimun. Wa qawluhu yafraku huwa bifathi al-ya'i wa iskani al-qafi wa fathi ar-ra'i, ma'nahu yaghdhabu. Yuqalu farakat al-mar'atu zawjaha wa farikaha vile vile zawjuha bil kasbi kasri ar-ra'i yafrakuha bi fathiha ay abghadhaha, wallahu a'lam. Yuqalu farikat al-mar'atu zawjaha ay faraka vile vile wa farikaha zawjuha bikasri ar-ra'i yafrakuha bi fathiha ay abghadhaha, wallahu a'lam. Wa an Abi Hurairata, na kutoka Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam, Mtume kasema la yafraku mra'atun mu'minun mu'minatan, asimchukie mwanamme mu'mini mwanamke mu'mini, yani Muislamu asimchukie Muislamu mwenziwe, akiwa mwanamke akiwa mwanamme asimchukie. Na hapa inaweza kuwa bidhammi alkafi au bisukuni alkafi. Kwenu nyie hiyo la yafraku au la yafrak bisukuni alkafi, ndio. Kwa hivyo Mtume sallam anakataza la yafrak, asichukie. Ukitia thumma la yafraku, hachukii, anazungumzia tabia. Lakini ukitia sakna manake anakataza. Yani hiyo la hapo ni la nahia au la nafia kwa wale watu wa nahwu. Ikiwa kafu ina sakna manake ni la nahia, la yafrak, asichukie. Na ikiwa ina dhamma ni la nafia, la yafraku, hachukii. Bora hiyo la yafrak, asichukie, bisukuni alkafi, kama ilivyo kwenye vitabu vingi sana. La yafrak mu'minun mu'minatan, asichukie muislamu mwanamme, asimchukie muislamu mwanamke. In kariha minha khuluqan, akichukia kutoka mwanamke huyo tabia moja, radhiya minha akhar, anaweza kuridhia kwa tabia nyingine. Na hii ni kweli. Shaban Robert aliwahi kuandika katika kitabu chake kimoja kwamba mwanamke mzuri na mwanamume mzuri hawajawahi kukutana kwenye ndoa duniani. Yaani wewe ukiambua unataka mke wa aina gani, halafu ukaandika vigezo vyako na nini, ukaweka taswira awe hivyo hivi, hutompata maisha mke huyo unamtaka kwa sifa zote unazotaka. Na yeye mwanamke akisema nataka mume wa aina gani, akaandika sifa unazotaka zote, hatompata maisha yake hapa duniani mwanamume wa aina hiyo. Atakapomkuta atamkuta kuna baadhi anayotaka yamo, kuna baadhi asiyotaka pia yamo. Mwanamume atakuta hivyo kwa mwanamke na mwanamke atakuta hivyo kwa mwanamume. Lazima hiyo ndio dunia ilivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu, iwe na mitihani katika kila eneo. Huwezi kuridhia kwa yote wala huwezi kuchukia kwa yote. Sasa unapima tu kwamba haya naweza kuyavumilia, haya tutakwenda pamoja, basi ndio hivyo hivyo. Na urafiki ndio hivyo hivyo. Usifikiri utampata rafiki kwamba yote unayotaka atakuwa nayo hata siku moja, na yote usiyotaka atakuwa hana hata siku moja. Itokee hivyo. Na mwalimu na mwanafunzi ni hivyo hivyo. Ukamtaka mwalimu awe na yote unayotaka wewe humpati, na mwalimu akisema nataka wanafunzi awe na yote anayotaka pia hampati. Lazima useme haya mengi tunakubaliana, yale mengine tutavumiliana. Ndio mnakwenda katika maisha duniani, ndio hivyo hivyo. Nataka nikwambie mambo hayo mengine ni akhera tuko kumpata unavyotaka, kwa sababu wanazuoni wametia chumvi katika mambo ya peponi, wamesema kila mtu atarekebisha mambo yake mwenyewe. Unavua nguo unajizama kwenye kioo, kitu gani kimepungua? Mtu mzima mfupi kidogo, basi ya Rabbi, hebu muongeze sentimita ngapi unataka? 2 zije. Mwembamba kidogo, basi mjaze kidogo, awe sentimita ngapi kwa upana, square length and width, marefu na mapana, unaamua mwenyewe. Umekaa baada ya miaka miwili umeona sasa kashachosha, ngoja nipate yule mfupi kama rungu la polisi, lipunguze bwana, linapungua. Namna kama hiyo wanaposema wanazuoni kule peponi, unajiadjust wewe mwenyewe. Na tabia ni hivyo. Hapa duniani huwezi kuadjust kitu kwa kiwango hicho, lazima ufike mahala ukubali kwamba hivi ndivyo ilivyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, inabidi tuvumiliane kwenye zile kasoro zilizopo. Na nyie mkiambiwa mtafute shekhe mnomtaka nyie, mngeweza kumadjust kwa program zenu za kompyuta, lakini mimi hamwezi kuniadjust mkanipanga. Ndio hivi hivi, niko hivi hivi. Mnayoyataka chukueni, msioyataka yaacheni. Tumefahamiana? Na mimi vile vile kwenu nyinyi siyapati yote ninayotaka. Kwa hivyo ninayotaka nayachukua, msioyataka na kuacheni wenyewe, wala hamnishughulishi. Mwendo mdundo.
Ndo kazi yenyewe ilivyo, kwa sababu hii ni dunia, hatuiamui sisi, inaamuliwa na aliyetuumba. Tumefahamiana? Kwa hivyo unapima tu, likiwa lile kubwa sana siliwezi, basi unaondoka, lakini yale ambayo unaweza kuyavumilia unakwenda. Ndio siri ya mafanikio ya kuishi pamoja katika dunia hii, kuvumiliana katika yale ambayo mnaweza mkavumiliana. Tumefahamiana? Kwa hivyo inkariahu minha, inkariha minha khuluqan, akichukia kwake tabia moja, radhiya minha, ataridhia kwake akha tabia nyingine. Au qala, au kasema ghairahu, ataridhia tabia nyingine. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Ile ghairahu ni nyingine. Wa qawluhu, na kauli yake akasema yafraku, huwa bifathi lyai wa iskani lkafi wa fathi rai. Yafraku maanao, manake yabghadhu, anachukia. Yuqalu, huambiwa farakatil mar'atu zawjaha, kamchukia mwanamume mwanamke mumewe. Wa farikaha, na pia naambua farikaha, na mwanamume akamchukia yule mwanamke. Zawjaha bikasri rai, kwa kisra, yafrakuha bifathiha, kwa fatha, ay abghadhaha, kwamba kamchukia. Farika yafraku ndio inavyotumika. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kwa hivyo yuqalu farikatil mar'atu zawjaha wa farika, mwanamke kamchukia mumewe na mume kamchukia mkewe. Zawja bikasri ra'i farika, na mudhari yafrakuha, anamchukia, bifathiha kwa fatha, ay abghadhaha, kwa maana kamchukia. Wallahu a'lam. Wa an Amr ibn al-Ahwasi, al-Jashami au al-Jashmi, kwenu nyinyi chini kaitia fatha, Jusha. Aya, kwa hivyo changu akina irabu ndio Jusha radhiallahu anhu, juu saa iko pale, saa juu iko pale. Radhiallahu anhu, Mungu amwe radhi, annahu samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba kamsikia Mtume sallam fi hajjatil wada'i, katika hajjatil wada'i. Na twendeni kwenye irabu, hajjatil wada'i au hijjatil wada'i imeandikwa vipi? Bi fathil ha, fi hajjatil wada'i, katika hajjatil wada'i yaqulu, anasema baada an hamida Allah ta'ala wa athna alayhi wa dhakkara wa wa'adha thumma qala ala wastawsu bin nisa'i khaira fa innama hunna awanin indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalika illa an yatina bifahishatin mubayyina fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna darban ghayra mubarrihin fa in ata'na lakum fala tabghu alayhinna sabila ala inna lakum ala nisaikum haqqan wa linisaikum alaykum haqqan fahaqukum alayhinna alla yutina au kasema yuwatina yutina furushakum man takrahuna wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahuna ala wa haqquhunna alaykum an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam awanin ay asiratin jam'u aniya bil ayn al muhmalati wa hiya al asira wal ani al asir. Shabbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al mar'ata fi dukhuliha tahta hukmi zawji bil asiri. والضرب المبرح هو الشاق الشديد. وقوله صلى الله عليه وسلم فلا تبغوا عليهن سبيلا أي لا تطلبوا طريقا تحتجون به عليهن وتؤذونها به والله أعلم. Tuende na hadithi hii kutoka kwa Amri bin al-Ahwasi al-Jushami kama mlivyoniongoza, radhiallahu anhu, annahu samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba kamsikia Mtume sallam fi hijjatil wada'i, katika hija ya kuaga, katika hija ya kuaga. Maana Mtume sallam amehiji mara moja tu, na hii inaitwa hijjatul wada'i kwa sababu alitoa khutba ya kuwaaga watu kwamba sitarajii mwakani kukutana na nyie tena. Watu wakalia kweli kweli. Kwa hivyo inaitwa hijjatul alwada'i. Kwenye babu la haji utaikuta kwa kirefu chake, na katika Bulughul Marami tumeipita. Yakulu, anasema baada an hamida Allah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa athna alayhi, na kumsifu, wa dhakara, na kukumbusha watu mambo, wa wa'adha, na kutoa mawaidha, thumma qala, kisha akasema ala, tambueni, wastausu binnisai khaira, na mjiusie kwa wanawake kufanyia kheri, fa innama hunna, kwani hakika si menginevo hao, awanin indakum, ni tegemezi kwenu, ni tegemezi kwenu kama mateka. Wametoka kwenye familia zao, mmewaoa nyinyi, wanakutegemeeni nyinyi katika kila jambo. Kwa hivyo wamekuwa tegemezi kubwa kwenu, mateka kwenu. Kwa hivyo lazima mfike mahala sasa muonee huruma, kwa sababu yeye kaacha kwake, kaacha familia yake, kaja kwako wewe, kila kitu sasa ni juu yako. Hatari.
Indakum, kwenu nyinyi. Laisa tamlikuna minhunna shay'an, nyinyi hammiliki chochote kwao, ghaira dhalika, isipokuwa hilo la kwamba mmewaoa. Msifikiri kuwa ni watumwa zenu, mnaweza mkafanya mnavyotaka. Illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wakija na jambo chafu lenye ushahidi, itakuwa lazima muwatoe na warudi kwao. Umemfumania kwa ushahidi au kwa kumuona we mwenyewe, basi hapo mrudishe kwao. Uchungu ule huwezi kukaa naye, unaweza ukaja ukafanya jambo baya zaidi, penginevyo utakuwa dayuth, unaridhia mkeo kukung'utwa na mtu mwingine. Fa in faalna, ikiwa watafanya jambo, basi fahjuruhunna fil madaji'i, wahameni katika malalo. Ikiwa watakuwa wameasi hawatii na nini, basi msilale nao upande mmoja kwa muda. Wadribuhunna, na wapigeni dharban ghaira mubarihin, pigo lisilojeruhi, lisilotia athari, ambayo siku hizi wanazuoni wamesema hata hilo bora kuliepuka, kwa sababu wanaume wengi sana wamekuwa hawakisii katika kupiga, wanawafanya wake zao kuwa ni mapunching begi, kama yale ya kujifunzia masumbwi. Utaniweza mimi eh? Kile mtu mmoja ndo alikwenda akaoa mwanamke, kumbe yule mwanamke alishafanya mazoezi huko siku nyingi, akafikiri atamfanya punching bag, akakung'utwa yeye barabara, anakula mitama tu, akitaka kunyanyuka mwingine ba paka na salimu amri. Vijeba vya siku hizi navyo. Kwa hivyo hili liangaliwe kwa macho mawili, si kwa kufumba jicho moja. Fa in atanakum, ikiwa watakutiini, watakubali kufuata amri za ndoa, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie njia ya kuwatia kwenye matatizo na lawama na mambo mbalimbali. Ala, ieleweke, inna lakum ala nisaikum haqa, hakika nyinyi kwa wake zenu mnazo haki, walinisaikum, na wake zenu, alaikum, juu yenu nyinyi, haqa, wanazo haki. Atazieleza. Ala inna lakum ala nisaikum haqa, tambueni hakika mnazo kwa wake zenu haki, walinisaikum alaikum haqa, na wake zenu wanazo kwenu haki. Haki ziko pande mbili, mume ana haki kwa mkewe na mke ana haki kwa mume. Fahaqukum alaihinna, basi haki yenu nyinyi waume kwa wake zenu, alla yutina furushakum man takrahuna, wasi wakanyagishe matandiko yenu watu mnaowachukia. Hilo ni fumbo, manake ndani ya nyumba ile asiingie mtu ambaye wewe humtaki. Tumefahamiana? Kwa hivyo kama kuna mwanamke ni shoga yake, lakini wewe humtaki mwanamke yule katika nyumba ile, unamuona kuwa hana tabia nzuri, anakuja akipeleleza peleleza, ana maneno anachokiona anasema huko nje, au ana tabia ya kuwauza wake za watu, au wewe utasema huyu sitaki aingie kwangu. Tumefahamiana? Na hasa chumbani. Wajua wanawake na wanaume tuko tofauti kidogo. Mwanamume si aghlab sana kumuingiza rafiki yake chumbani kwake, hasa akiwa ana mwanamke au mwanamke, hapendi kuingiza chumbani. Wanaoingia vyumbani wanaume ni wale mabachela tu, watu ambao ni wajane, hawana ndoa, ndo anaruhusu mwanamume mwenzie kuingia chumbani. Lakini akishakuwa na mke haruhusu mwanamume mwingine kuingia chumbani kwake. Lakini wanawake kidogo wanalegeza legeza kamba baadhi yao. Chumbani kwake anaweza akaingia shoga yake. Kwa hivyo wakati mwingine matatizo, anaweza kukuta bukta lako umelianika chumbani kule, alafu katikati limefanya suguru, akaanza kutafsiri suguru lile la katikati limetokana na nini, nginja nginja au ukubwa wa kiungo. Sasa ni matatizo, hasa hizi nyumba za kupanga na nini, zina mashaka yake. Kwa hivyo kuwaruhusu wakawa faragha tu kuingia watu ambao hamwataki ni tatizo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hizo ni adabu za nyumba. Wala yadhanna fi buyutikum liman takrahuna, wala wasiwaruhusu kuingia majumbani mwenu watu mnaowachukia, hata kama ni ukumbini. Mtu kwambia huyu sitaki aingie mke wangu, huyu sitaki aingie humu ndani, basi akusikilize. Tumefahamiana? Ndo adabu na ndo heshima za nini, za nyumba. Ala, ieleweke, wa haquhunna alaikum, na haki zao juu yenu nyinyi, an tuhsinu ilayhinna, muwafanyie wema, fi kiswatihinna, katika mavazi yao, wa taamihinna, na chakula chao. Isiwe tena mke wako umempiga kaniki nguo utafikiri mganga wa kienyeji, mwaka mzima guo jeusi tu kama ana msiba. Tumefahamiana? Au buibui ndo hilo hilo linachanika linatiwa viraka, kuliko tanga la nahoza, linashonwa tu kila wakati. Matatizo. Tumefahamiana? Lazima umjali katika kula kwake na kuvaa kwake. Unampiga ugali tu kwa limau, mpaka anauchukia ule ugali.
Au unamfululizia mihogo tu michungu. Lazima umjali katika kula na katika nini na katika kuvaa, aone raha na yeye, eh? Na kuna zile siku maalum vyakula viwe vya ziada, siku za sikukuu, angalau Ramadhani kidogo futari iwe ni ya hadhi na heshima. Hata akija mgeni kwake asione tabu kumletea chakula. Unampelekea vidagaa tu vinaelea kwenye mchuzi wa chukuchuku, vinaulizana umekuja lini? Nimekuja jana, kishindo cha leo, eh? Kila mmoja kamshinda mwenzio kwa kutangulia. Mwembamba mkavu, ukila umetafuna miba hamna nyama. Too much. Sasa mjali kwenye chakula na mjali kwenye mavazi. Rawahu Tirmidhi, amepokea nani hiyo? Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun hasanun sahih, hadithi ni nzuri tena ni sahihi. Ana tafsiri kauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume, awanin ay asirati, ni mateka. Jamu ania, wingi wa neno ania, mwenye kusumbuka, bil aini almuhmala wa hiya alasira, naye ni mateka. Basi asione kama vile katekwa nyara kwenye vita, anafanywa mambo kama mateka. Wal ani alasir, na hapa mwenye kusumbuka ni mateka. Shabaha, kafananisha Rasul sallam almar'ata, mwanamke, fi dukhuliha, kwa kuingia kwake, tahta hukmi zauji, chini ya utawala wa mume, bila siri, kama mateka. Wa dharbu almubarrihu, na pigo lenye kujeruhi, huwa shakhu, ni lenye kupasua, ashadidu, lililokuwa kali, au lenye kutoa jeraha, lenye kusababisha uvimbe, maumivu makali. Wa qawlu sallam fala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie njia, ay la tatlubu tariqan, msitafute njia, tahtajuna bihi, mnayojengea hoja, alayhinna, dhidi yao, watuudhunahunna, na mnawaudhi bihi, kwa njia hiyo. Wallahu alam. Tufike hapa tusali inshallah salatu ishai. Hakuna maswali kwa leo, udikteta kwa ndapere.